Sawa, Matonya, Tonya Time. Bana ana mchango gani sana kwenye kitu ambacho anakifanya Kimambo?
Matonya katika wasanii wakubwa, yeye ndo msanii wa kwanza mimi kucheza nyimbo naye, ambaye akaniamini. Wasanii wakubwa, yeye ndo wa kwanza, na yeye ana mchango mkubwa kwa sababu kwanza nakumbuka kuna kipindi ambacho mimi nilikuwa nakaa kwake Bahari Beach huko, nilikuwa nakaa kwake pale, tukatengeneza, nikamwambia bwana bro, sikiliza, tutengeneze kamini studio hapa, tutakuwa tunatengeneza, tutengeneze mangoma. Na kweli kanunua vifaa, kanunua nini, tukawa tunatengeneza kamini studio, speakers tu nini, mic, tukawa tunatengeneza mangoma pakikucha mangoma. Mchana kinatolewa kitu, ugali wa kutosha. Kuna mtu anaitwa Kapasta, ilikuwa lazima aje pale Kapasta, tutoe nguna pale nini fresh. Ya, kwa hiyo Matonya ana mchango mkubwa kwangu kwa sababu pia ni msanii wa kwanza kuniamini, msanii mkubwa wa kwanza kuniamini kufanya kazi na mimi na yeah.
Sawa, naambiwa pia moja kati ya ngoma kubwa pia ambayo tunazungumzia Kimambo wakati ndo anajipatapata hivi, yani anaanza kupata gap ile kubwa, ilikuwa ni Papa ya Gigy Money. Ile ngoma ilitoka alafu baada aliweza kuhusika mle kwenye uandishi, lakini ile ngoma ikaja ikafungiwa pia. Nataka kujua kwako, sababu ilikuwa ni ngoma ambayo unaona kabisa da bana, ili tu ujue ili ngoma ishaenda ishakuwa kubwa, ilikukata kiasi gani kuona ngoma kama ile inafungiwa?
Haikunikata to be honest kwa sababu siku expect, sikutegemea, si unajua. Ni nyimbo ambayo tulitengeneza kama leo. Unajua ile nyimbo ni tobo la watu wengi. Ile ilimtoa director, anaitwa Lucas Swahili alitoka pale. Mario akatokea pale. Mimi nikatokea pale. Gigy Money watu wakaanza kumchukulia sasa huyu ni msanii, katokea pale. Umeona? Kwa hiyo kwa mfumo huo ile nyimbo ilivyofungiwa, lakini still mimi nilikuwa bado nakutana nao mitaani. Yeah. Nakutana nao mitaani, nakutana nao maklabu, napita wapi for 2 years, 2 good years consistently. Yaani kwamba hakuna siku ndani ya miaka 2 hakuna siku napita sehemu nisisikie ile nyimbo. Umeona? Na mimi shemishe zangu sio za kuzurura sana, lakini lazima nisikie. Kwa hiyo sikutegemea, lakini pia ilivyofungiwa haikunikata. Ndo nilikuwa excited kwa sababu nilikuwa napata simu nyingi kubwa ambazo mimi sikuwahi kuzifikiriaga hata. Kulikuwa napata simu kubwa nyingi, projects nini nini, kwa sababu watu walikuwa wanajiuliza huyu jamaa akawezaje kumtengenezea, kwa sababu walikuwa wanamchukulia poa Gigy Money kipindi hicho. So unajua kwamba huyu jamaa akawezaje kumtengenezea Gigy Money hit song, ngoja nifanye naye kitu tuone na sisi itakuwaje pia. Kwa sababu nilimtengenezea hit song alafu ikawa na identity yake, yani imekaa kitofauti kidogo. Yeah, kwa hiyo haikunikata, yani nilikuwa excited zaidi.
Watu wengine walienda mbali sana, wanasema bana ya Marioo unajua aliweza kuhusika kwenye uandishi, lakini mjomba Kimambo pia alipiga maandishi yake mle.
Mi sikuweka maandishi bana. Sisi maandishi yanavyokuja kutoka kwa msanii, sisi tunarekebisha tu, lakini maandishi aliandika ile nyimbo Marioo, akaimba kipande, na tuseme nyimbo nzima ile ali sketch. Mimi nilimpa tu beat, yeye aka sketch akaandika kila kitu, mpangilio wa sauti nini kila kitu Marioo. Yeah.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.